Yaani mimi nakuita muda wote wewe umekaa kimya tu.
Tena nawaza maisha baba. Lazima mtoto wa kiume uwaze maisha.
Ah.
Msogea kwa lada. Yes. Mzee wa story.
Bana, nimekaa nimewaza nikawazua, nikawaza nikawazua, nikaona kaka kadogo kana faidi bwana. Anawakong'ota.
Bwana mdogo yupi?
Huyu anatupokea bwana.
Huyu Bryson.
Anawakong'ota kweli yani yule.
Kwa kongota vipi?
Sasa nikwambie juzi kanionyesha anatumia ilizi. Anatumia kailizi ndio maana anawakong'ota kweli kweli anawapata. Sasa mimi nataka tuende bwana. Tupate mademu wazuri.
Ya Mungu, inawezekana mtu akawa na kichwa kikubwa lakini akili zikawa zimepungua. Wewe bado unawaza mademu tu.
Wewe ndio unamaliza sabuni unanibishaga bure tu. Wewe
Puuzi kweli kwa maisha wewe. Mtu anaweza kawa na kichwa kikubwa lakini akili zikawa chache. Yaani mimi kwani mambo ya mademu usinieleze sawa?
ndio unasimama sasa.
Ndio maana uwaze kwanza masuala ya mademu bwana.
Unataka kufanya nini sasa?
So iweje? Waza maisha. Wewe unawaza mademu, mademu kitu gani?
Maisha. Sasa maisha bila mademu wewe utakwenda?
Kwanza mimi nina allergy na mademu.
Hakuna. Unajua sio ya kipumbavu kule kuna mambo mengi ukienda kule. Nasema katoka wapi kule Ngende? Unakujua Ngende?
Mimi wale ngende wapi kote mimi nishatimba napajua sana. Sasa wewe ngende kuna nini ngende?
Yule Ngende kaenda kule inaonekana yule ndo mpaka kale kajumba kajenga kwa njia hizo hizo. Na ndio maana nawapata mademu bwana.
Wewe ungeniambia labda bwana uko ngende, twende ngende tukatafute maisha, mimi ningekuelewa vizuri.
Sasa maisha.
Lakini sio kwamba twende ngende tukatafute dawa ya mademu. Mimi kwanza na allergy ya mademu.
Mama unaelewa?
Habari ndio hiyo eh. Wewe kucheki miaka yote kila nikipima miezi mitatu mimi negative, no positive.
Ah.
Hata wewe nitakapime uone na kitambi chako.
Wewe hujawahi kwenda kupima bwana. Wewe siku zote kule kijijini umepima kwa nani?
Mimi napima mboni kwa zahanati za kawaida.
Kwa nani?
Wewe siri yangu.
Kwa nani? Ah.
Zahanati za kawaida napima mboni. Eh?
Mna bwana. Wewe fikiria mara mbili twende Ngende bwana tukapate.
Hana bwana bibi. Ngoja nikwambie sawa, masuala ya ngende. Kama unataka twende ngende, twende kimaisha maisha.
Sasa kule wewe wasiwasi wako nini?
Umeona?
Kule ukifika kule unaongea kile unachokitaka unapata. Ukitaka nyumba, ukitaka sijui gari, sijui mimi nataka nitembee juu kwa juu.
Sawa, hiyo haina shida.
Mpaka helikopta unapata kule.
Ila masharti sasa. Masharti, masharti, masharti ya ajabu ajabu sio? Mtafune mama yako mzazi, sio mtafune mwanao. Si nini na nini? Yaani kumla nyama.
Ha!
Sasa masharti yale mimi siyapendelei yale.
Ha!
Masharti kama vipi nipigwe chale mwili mzima no problem mpaka kwenye something no mbaya. Na vitu vingine na vile vile si kuweka wana mambo yao.
Sasa hivi si chama cha siasa hivi.
Si hivi si zote za siasa sio hivyo.
Vipi?
Hivi.
Ah, hivi.
FM sijui kuona asilimia na hivi. Haya masharti yale si hataki, si ya maandishi. Mbona mimi nipige chale mwili mzima? Hata kwenye something sio mbaya. Niko tayari. Unaona bwana? Lakini soma swala si nini na nini, hayo si maandishi.
Sasa wewe kule ukienda unachokiongea wewe mwenyewe ndio unachokipata kule.
Ndio maana yake.
Unaweza ukapata kajumba, unaweza ukapata ka helikopta.
Haya mademu ndio wewe sasa. Wewe ukitaka kuwapa upate mademu ndio wewe upate mademu. Mimi hapa ni maisha. Mimi naenda kukule na hapa nataka nipate nyumba nzuri, niishi mambo mazuri kabisa la duniani, niwe na magari yangu safi. Lakini sio masuala ya mademu. Weka hapa unataka mademu. Mimi na hapa nataka maisha.
Hamna wewe.
Na tuone wewe unataka mademu na mimi maisha nani zaidi?
Angalia pale kwenye kale kuna ya mswaki kale kuna kasabuni pale, usio tena kuna kamaliza bwana.
Eh bwana, haya maisha yangu mimi hayakuhusu.
Ah.
Ninapojisikia la duniani ndo maana yake.
Wewe ukiingia chooni masaa matatu unachokifanya nini wewe?
Si haja kubwa ni starehe bwana.
Hakuna.
Unapokaa sio hakuna.
Haja kubwa unamaliza sabuni, haja kubwa gani?
Sina oga nitakate bwana.
Mama.
Hey, lazima mtu uoge utakate na haja kubwa ni starehe. Unapokuwa chooni lazima utabasamu huku na waza maisha. Hey, wewe vipi?
Tabasamu unachekea haja kubwa, unaichekea kabisa.
Haya bwana wewe waza mademu.
Brother K.
Haya waza mademu bwana wewe. Watakupa kikapi kitapuruka hicho mademu kitapuruka chote.
Ah, wapi?
Utakuwa kama mbuzi mjamzito kajifungua mtoto.
Ah, wapi? Kakajinga kabishi. Lakini kameelewa katanipeleka tu. Wawili ni wawili bwana.